Hali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuletea yale tulioyapa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu naitwa Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Siku hii ya leo tuanzie katika habari kuhusiana na ujenzi wa maghorofa ya Magomeni kuanza kesho kutwa.
Naam, na tukatazame undani wa habari hii ikisema zikiwa zimebaki siku 20 tangu Rais John Pombe Magufuli atoe ahadi ya ujenzi wa nyumba za kisasa katika eneo la Magomeni Kota jijini Dar es Salaam, wakala wa majengo nchini TBA umesema unatarajia kuanza ujenzi huo rasmi Septemba 29 mwaka huu.
Naam, ikiwa ni habari hiyo kuhusiana na ujenzi wa nyumba hizo za kisasa hapo Magomeni Kota, tukiangalia tumekusanya maoni zaidi ya 150 huku asilimia 60 ya wachangiaji wakiwa wanahoji kuhusu vipaumbele vya serikali, kwani kuna mambo mengine muhimu yanayohitaji fedha na yanahitaji fedha kuyatekeleza. Asilimia 40 wanashangaa ujenzi huo kuanza haraka, huku wakiuliza iwapo sheria ya manunuzi ya serikali imezingatiwa.
Naam, takwimu zetu zikiwa zinaonyesha hivyo, tuangalie mdau wetu umeweza kutuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali. Nikianza naye Mliberali akisema kwamba sheria ya manunuzi imekufa, sioni wapi procurement imefanyika, tuendako ni kugumu.
Akiwa anasema kwamba tuendako ni kugumu. King Mswati, huyu ni wa Tanzania bila shaka, anasema kwamba Bohari wamesema hawana stoki ya dawa kwa kuwa eti hamna hela, iweje haya yanafanyika?
Eti. Je, una maoni yoyote kuhusu habari hii? Unaweza kuchangia na kuweka maoni yako kwenye sehemu ya comments.
Ukiwa unaendelea kuchangia kwa kuweka maoni yako katika sehemu hiyo ya comments, tuelekee katika habari yetu ya pili, nayo ni habari kuhusiana na watoto 2570 kuripotiwa kulawitiwa kwa kipindi cha miezi 7.
Naam, tukiangalia kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto vimeendelea kuongezeka kwa kasi nchini katika kipindi cha mwezi Januari hadi Julai mwaka huu, ambapo zaidi ya watoto 2570 wa kike na wa kiume wamelawitiwa na kubakwa.
Ikiwa ni ripoti na inaonyesha kusikitisha ama kuleta majonzi miongoni mwa Watanzania. Akizungumza katika sherehe za maadhimisho ya miaka 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, yani LHRC, yaliyofanyika leo katika makao makuu ya watoto yaliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa LHRC Helen Kijo Bisimba amesema idadi hiyo ni kubwa ukilinganisha na ya mwaka jana.
Na mtoto, tukaangalie basi takwimu zetu zinasemaje kuhusiana na habari hii, ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 1100, ambapo asilimia 70 ya wachangiaji wanashauri serikali kuongeza adhabu kwa wanaofanya vitendo vya ubakaji kwa watoto. Asilimia 30 wanashauri wazazi wawalinde watoto wao kwa kuhakikisha hawapo katika mazingira hatarishi yatakayopelekea kufanyiwa unyama huo.
Naam, hizo ni takwimu zetu. Bila shaka tunaelekea sasa katika kuangalia alichotuandikia mdau, na moja kwa moja tunaelekea katika sehemu ya kuangalia baadhi ya maoni. Steven Mwaiko anasema kwamba adhabu bado haitoshi, iongezwe adhabu kali zaidi ya miaka 30 ili iwe mwisho wa vitendo hivi vya kinyama kwa watoto. Pia sheria ikate kote kote kwa wale wazazi au walezi wanaomalizia kesi hizi majumbani mwao.
Yaani sheria iwe msumeno.
Zinaishaga kienyeji.
Na mtuangalie huyu mwingine anaitwa Amir Rajab akisema ni kweli, lakini juhudi zenu zinaishia kwenye nyie kuonekana kwenye skrini tu, hamna msaada wowote. Ndio maana vitendo vimeongezeka. Wale tunawaona kama wa maana ndio hufanya vitendo hivyo.
Naam, ikiwa hao ni wadau wetu, je, wewe mtazamaji una maoni gani kuhusu ripoti hii? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com katika jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.
Na tuelekee basi huko kunako hoja, ambapo hoja yetu ya siku ya leo inatolewa naye mdau wetu anaitwa Wakikosi. Yeye akianza kwa kusema kwamba nikigombana na mwanamke wangu anakimbilia kuvunja fenicha.
Huyo ni wa Kikosi akisema hivyo, na hoja yake anaidadavua kama ifuatavyo. Anasema, mimi ni kijana wa kiume ambaye nimekuwa nikiishi na mwanamke kwa miaka 4 sasa. Tatizo ambalo nakabiliana nalo katika mahusiano yangu ni kuwa huyu mwanamke tukigombana tu, yeye hukimbilia kuinua chochote na kukibamiza chini kwa lengo la kukivunja.
Naendelea kwa kusema kwamba mara kadhaa amekuwa akipasua simu yangu ama simu zangu, TV, pasi, vyombo vya vyakula na kadhalika.
Yeye ni wa Kikosi akisema hivyo, na haishi hapo, anasema kwamba waungwana, naomba ushauri wenu. Je, niachane naye au nifanye lipi? Maana nimekuwa nikipata hasara ya vitu vyangu kwa muda sasa, lakini nimeshindwa kumwacha sababu nimezaa naye mtoto mmoja ambaye ana umri wa miaka 4.
Hapo mapenzi ama mtoto?
Hatari.
Na mtuangalie kwanza takwimu zetu zinasemaje kabla kupitia maoni yako mdau wetu, ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 200. Asilimia 65 wachangiaji wanamshauri amvumilie mwanamke wake, kwani hiyo ni njia yake ya kupunguza hasira.
Asilimia 35 wanamshauri amwache, kwani huyo si mkewe na hastahili kumtia hasara kiasi hicho.
Naam, ni takwimu hizo. Tukaangalie ameandika nini mdau. Dennis Denny ndo wa kwanza katika hoja hii akijaribu kutoa maoni yake kwa kusema, kwanza una moyo sana kuishi na mwanamke wa hivyo, kuna siku atakudhuru hadi wewe. Yaani huyo inaonekana hiyo tabia ni toka utoto wake, akiwa na hasira anamalizia kwenye vitu.
Na huyu akisema hivyo, huyu Manzile akisema kwamba kwani hamwezi kuishi bila kugombana? Kama ushajua tatizo lake, wacha kugombana naye.
Mambo usigombane naye. Ushajua akigombana na kupiga chupa. Je, wewe una ushauri gani kwa mtoa hoja? Unaweza kushiriki katika mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Naam, wakati unaendelea kufanya hivyo ndio tunapofikia tamati basi ya kipindi cha Jamii Leo kwa siku ya leo, lakini kama ilivyo ada, endelea kutoa maoni yako na ushauri. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tukusihi tu kwamba ukiwa unaendelea kutoa maoni yako na ushauri, usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika JamiiForums. Wakati mwema.